Chama cha wataalamu wa mifugo kimesema uchunguzi wao umebainisha kuwa kuna nyama nyingi zilizo sokoni na hotelini ambazo hazijachunguzwa na kupitishwa kuwa salama kwa matumizi. Mwenyekiti wa chama hicho Benson Oduor Omeda anasema mfumo duni katika kufuatilia maslahi ya nyama salama ndiyo changamoto kubwa.
If you have more slaughter facilities in a country, more than the inspecting officer, then chances are that some of the meat will not be inspected, simply because we don't have enough staff to do that role. And that will give other people an opportunity just to slaughter animals wherever they will be, or in their homes, or in the bushes, and then they transport the meat to the butcheries.
Omeda anasema usimamizi wa KMC kuwekwa chini ya KDF ni busara katika juhudi za kuisalimisha nchi na nyama isiyo salama kwa matumizi.
We would love all slaughterhouses, or most of them, to be under such independent authorities. Let us remember that in Kenya, meat inspection has been devolved, ownership of slaughterhouses is privatized, and at the same time, we do not have a very comprehensive compensation strategy to ensure that if animals are condemned, then the owner of the animals will actually be compensated.
Anasema KDF watahakikisha mifugo inayougua haichinjwi na pia mifugo ya wizi inaweza kutambuliwa kirahisi.
Some of the cases that we have in this country take long before they show. They are chronic. For example, a disease like hydatidosis. It may take long, maybe 2 years before it shows, but at the end of the day, it will be very, very disastrous. So there is that fear. We don't have enough meat surveillance officers.
Chama hicho aidha kimesema ni muhimu kuwa na vibali mahususi ya biashara ya nyama ili kufanya wepesi utambulizi wa wafanyibiashara walaghai.
And I would advise that all those meat carriers and containers to be licensed for next year should be vetted, because we are in a situation where anybody just wakes up, go and buys a container. After buying a container, he paints it red, and we assume that he's carrying meat. Chances are that some of these vehicles do not carry meat. So the only way we can address this is to vet all those who will be licensed as meat transporters.
Wakenya sasa wametakiwa kuwa na tahadhari wanaponunua nyama kuhakikisha inatoka katika vichinjio rasmi ili kujiepusha na matatizo ya nyama zisizo salama. Robi Omondi, K24, saa 1.